Ni moja tu. Ajenda ni moja tu. On Wilfred Oluoch Odalo. Odalo wapi? Odalo wapi? Ile mingi sio ya leo, si ndio? Alafu Kasamuel, rudi uambie baba, vijana wamewachwa nyuma, vijana wawekwe mbele, hata wazee wengine tuachie nini nafasi, si ndio? Sisi kama vijana tuko na baba, na pia yeye akuwe na sisi kama kawaida, si ndio? Asanteni.
Asante, si ndio? Naona Njue yuko karibu. Beryl, tuendelee tukienda na ni dakika nusu tu.
Odalo oye! Warembo, warembo mwa. Warembo mwa. Kwa vijana TV. Odalo wapi? Kusema hivi, Odalo hajatuacha nyuma sana. Hata kama unasema wameacha vijana nyuma, Odalo ako nyuma yetu kama mayouth. Ameandika vijana kazi. Kwa vijana si mko na kazi? Si mko na kazi? Youth for youth. Youth for youth. Youth for youth. Usaidie kijana mwenzako. Ukiona kijana mwenzako anaenda vibaya, unamwambia bro, hapo umefanya mbaya. Unamleta kwa line. Hiyo tu ndio mimi naweza sema.
Asante, sauti ya warembo. Nasema asante, si ndio? Njue yako karibu. Njue.
Habari zenyu? Habari zenyu tena? Habari zenyu tena? ODM! ODM! Mbona siwasikii? ODM! Asanteni kwa kuja. Au Samuel, this is for the record. And it has been a tradition hapa Mathare yenye ODM lazima itakomesha. So note this and note it well. Direct nominations zenye ODM imefanya Mathare for the last 10 years imeisha. Hiyo ni agenda number 1. Enda uambie Raila Amolo Odinga, raundi hakuna direct nomination hapa Mathare. Tunataka kila mtu mwenye anataka kiti tupatane kwa ground. ODM ni chama chetu sisi wote. Ajenda yetu ni moja, kunyakua serikali. Lakini hapa Mathare tuko na mtu mmoja tu ambaye amesimama na chama miaka hizo zote. Nani anaweza niambia ofisi ya ODM for the last 10 years iko wapi kwa ODM yote hapa? Hatuna hata ofisi ya ODM for the last 10 years. Mkutano kama hii imetokea for the first time kwa chini ya Wilfred Oluoch Odalo. Tunaambia the party leadership. Tunaambia the party leadership. If you love this crowd, hawa ni vijana wa Mathare. Wameongea kwa sauti moja. Tunataka party structures zifuatiwe. Tunataka kiongozi wetu Wilfred Oluoch Odalo apewe mantle ya ODM Mathare. Na hatutabembeleza. Hiyo sio ya kubembeleza. Tafadhali, hiyo sio ya kubembeleza. Hiyo tunakujia na tunaichukua na tunaenda nao bunge 2027.
Haya, sauti ya vijana, si ndio? Mmesikia sauti ya vijana? Wacha nipinduke pande hii. Kasamueli, umesikia sauti ya vijana. Hao ni vijana wametoka kwa ward 6 Mathare, ambapo wanatambua chama ya ODM, wamefanyia kazi chama ya ODM, na pia wewe umetujoin, tunakupenda. Maana wewe ni sauti ya vijana wote, si Nairobi, Kenya mzima tunataka uongoze vijana. Mimi naomba wakati unaporudi wewe usimamie vijana wote. Maana kama leo hii umeweza kufika Mathare, DJ tafadhali unaniangusha. Tafadhali unaniangusha cha kukanyaga wewe. Nani anakanyaga wewe? Haya.
Wacha nirudie tena, nasema hivi, Kasamueli umejitolea, umeweza kufika Mathare, imemaanisha umevaa viatu za ODM na uko tayari kutembea na vijana. Umesikia wamekutuma kwa kinara wetu tunayempenda miaka mingi, mwambie tuko na yeye Mathare, warembo wako na yeye Mathare, vijana wako na yeye Mathare, na yeye pia tunamuomba, maana tunapenda daktari sana Wilfred Oluoch Odalo, maana yeye ndio kinara wetu. Tunamuomba ikifika 2027 tuweze kumenyana na ule mwingine. Mambo ya kupita nyuma ya kati, hakuna direct nomination. Mwenye nguvu tukutane kwa kiwanja, maana sisi tunajua tunaweza, aweze sisi watu wa Mathare tuweze kujichagulia. Tunaomba asituchagulie kiongozi, kwa maana pia sisi tutamfuata na chama ya ODM wakati wowote anatuhitaji. So tunasema asanti kwa kuwepo kwako wewe Mathare. Inaonyesha wewe ni kijana umejitoa kimasomaso, umejitoa kwa nguvu, unataka kufanyia chama kazi. Kwa maana hatujawahi kuwa na mkutano ya vijana kama hii tumeweza kuwa nayo Mathare. Mimi akupatie nguvu zaidi, akupatie maarifa zaidi. Naona vijana wote wa ODM walichaguliwa, uchaguzi ilifanywa. Tembea na vijana wote kutoka kwa ODM huko juu tuko na youth leader Matakwei na viongozi hawa sita. Tembea Nairobi usaidie kujenga chama cha ODM. Ndio. Nataka kurudisha kipaza sauti kwa mdosi wangu. 2027 atakuwa MCA Mabatini, si ndio? Atakuwa MCA Mabatini. Narudisha kwake.
Sisi Mathare vijana huku Kiamaiko, sisi tunaitangwa magaidi. Kwanza sisi nywele nyepesi. Huyu jamaa kwa hii kiti alituita sisi ni gaidi. Ndio maana anatengeneza police station, maaskari wanakaa kama wako kwao. Wako na starehe, wanakula nyama. Kitu kidogo tu wewe, kitu kidogo wewe, tukiwa tu tuko na mboka yetu tu tumekaa bezo, watu wanashikisha bumburusha. Unashikwa tu na makosa kidogo, unapelekwa inda bure kwa makosa. Hizi vitu zote nafaa uandike. Na mkombozi hapa Mathare si mtu mwingine, ni Daktari Wilfred Oluoch. Barabara ni mbovu, na mkombozi ni nani? Wilfred Oluoch Odalo.
Sunny baby.
Si pia nyinyi mnataka kukaa kwa maisha mazuri? Nani hawezi taka kuendesha gari kubwa, hawezi taka kuishi kwa nyumba ya kifahari, si ni kweli? Kwa hivyo vijana, nawasihi tukitoka hapa, ajenda ni moja, tuende tukiimba hii wimbo Wilfred Oluoch Odalo bunge. Asanteni sana.
Warembo power! Warembo power! Ai, siwasikii jameni. Warembo power! Warembo power! Wilfred Odalo wapi? Wilfred Odalo wapi? Nasema asante kwa Raila Amolo Odinga na tena nasema asante kwa Samuel kwa kufika, na bila shukrani kubwa tena sana kwa Wilfred Oluoch Odalo kwa kuleta hii mkutano kama hii, kwa sababu hatujawahi kuwa nayo. Tuko na ajenda ngapi? Tuko na ajenda ngapi? Raila Amolo Odinga akiwa Mathare, Mathare ni ya Wilfred Oluoch Odalo. Mathare ni ya nani? Mayouth, pia nilikuwa nataka Samuel angalie mambo ya mayouth. Youth wamewachwa sana nyuma kabisa, na tunataka unity katika hii wodi yetu ya Mabatini na wodi yote ya Mathare. So angalia hiyo mambo kabisa kabisa. Asanteni sana.
Asante, sauti ya mrembo kuhusu Kiamaiko, si ndio? Na sitarudi hapa tena, wacha niwataje wote, akishuka mwingine anafika, kwa maana pia tunatambua sauti ya kike. Sauti ya nani?
Njue